Aliyewezesha kwa siku ya leo hasa tukakanyaga katika uwanja huu na katika maeneo haya matukufu, Bibi Aisha au Mama Aisha na maarufu, tunakushukuru kwa wema wako mkubwa sana kututoa Dodoma kutuleta mpaka hapa. Mwenyezi Mungu akujalie kheri. Lakini vile vile nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nitamsahau vile vile Mheshimiwa Meja General Bi Hawa Iskodi, naye vile vile Mwenyezi Mungu amjalie aliko yuko mbali na sisi. Mwisho tumekuja pia kwa idhini ya mzee wetu Sheikh Haji Ismail Abdallah Daudi amesema nimtolee salamu. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Ningependa kusema Mheshimiwa mgeni rasmi, kusimama bure alafu nisiseme lolote mbele yako, kweli nitakuwa nimejidhulumu mwenyewe. Sisi kwenye Uislamu tuna wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanafunzi wale wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wametupa fundisho lifuatalo. Uislamu una kanuni, yaani katika maisha haya tunaoishi kuna kanuni ya maisha. Kanuni ya kwanza, ndugu zangu wote ambao tuko hapa, tumefundishwa na wanafunzi wa Mtume Muhammad. Kwanza, Abdullah bin Mas'ud amesema kunu yanabia alilmi, kuweni chemchemu ya elimu. Matatizo yote yanayotokea ni watu hawajui ilmu, hasa historia zao. Ukipata historia ya kujua kwamba wewe ni nani, umetokea wapi na watu walivyoasisi amani katika nchi kama hii, basi utajifunza kitu na wewe utakuwa katika nafsi yako umepanda mbegu ya utukufu na jamii nyingine itanufaika. Tuna wajibu wa kujiuliza kitu kimoja. Wazee wetu wameasisi hali ya utulivu kama hii tunayoiona. Je, sisi kwa vizazi vinavyokuja tutakuwa tumeasisi nini kwa vizazi vyetu vije vitukumbuke kama hivi? Maana yake ni kwamba tunafundishwa na mwanafunzi wa Mtume Muhammad, kunu yanabia alilmi, ili mjitambue kwanza, kuweni chemchemu ya elimu. Kwa hiyo sisi tunajivunia leo, tunataja kina mzee Fundikira, tunataja kina mzee Saidi, kinataja kina mzee Abdallah. Kuna kitu wamekifanya mpaka tukawataja, wameasisi utulivu na amani katika nchi kama hizi. Pili, tukaambiwa kanuni ya maisha ya pili, maswabih alhuda, kuweni taa za uongofu. Maana yake ni kwamba turithishane tabia njema sisi kwa sisi katika familia zetu. Tukirithishana tabia njema, taifa litakuwa na utulivu wa hali ya juu sana. Na mwisho tukaambiwa kanuni ya tatu, tuwe hali ya kwamba sisi ni halais au malais, tuwe ni malaisul buyut au halaisul buyut, tuwe sisi ni walindaji wa nyumba. Nini maana ya kulinda nyumba? Maana yake ni kwamba tuwe ni watu wa kwanza kulinda nyumba, kukagua familia zetu namna gani tunavyoziishi na tunavyozilea ili na zenyewe ziwe katika kheri. Mzee Abdallah Fundikira alileleka vizuri kutoka kwa mzee wetu Mzee Saidi, na ndio maana leo tunamkumbuka Mzee Abdallah kwa sababu alilelewa vizuri. Kwa nini alilelewa vizuri? Kwa sababu mzee yule alikuwa ni kinga ya nyumba yake kwa ajili ya hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeona nifikishe salamu hii kutoka Dodoma, na ili nikaona kwamba inaweza ikatufaa katika jamii ambayo tumekaa hapa, lakini tunataraji sana chemchemu ya ilmu nyingi kutoka kwako, ambapo wewe ndiye mkubwa wetu hapa na ndiye ambaye utatueleza zaidi. Mwisho tu ni kwamba tuombe dua sasa kwa niaba, kama nilivyoambiwa na Sheikh, dua hii inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri sote ambao tuko hapa. Mwisho nadhani ataridhia hilo, ambapo itakwenda hivyo inshallah. Al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. E Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma, uliyeumba mbingu na ardhi na kutuumba sisi sote, tujalie kheri.
Utupe salama, utupe fanaka, utupe amani katika nchi yetu, utujalie kwamba na sisi vizazi vyetu vije virithi amani kutoka kwetu, utujalie kheri na salama, mjalie kheri na salama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wote wanaomsaidia katika kuongoza taifa hili, pamoja na mheshimiwa wetu mzee wetu Hussein Mwinyi kutokea Zanzibar na wazee wetu ambao wamelala katika matumbo ya ardhi. Mwenyezi Mungu awajalie kheri birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.
Inshallah.